Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nikajiona, nikawa namwangalia mkurugenzi, alikuwa na katuuma tuuma kidogo ka kujinunulia gari. Nikasema lakini kama fedha na kupitia madiwani wamejenga hili jengo la bilioni 1.8, wanajenga jengo la hospitali kubwa tu kwa bilioni 3 point, ngoja nione mpaka mwisho. Nikapelekwa kwenye mradi wa tatu, nikakuta likiwanda likubwa, ni kama yale yale maviwanda niliyokuwa nayaona Ulaya. Nasema kwa dhati, kwa sababu viwanda vinavyojengwa Ulaya ni mfano huo. Unakuta kuna vitu vingi vinavyofanywa mle, lakini ni kiwanda limoja. Pale nikakuta ni 3 in 1. Jengo ni moja, lakini viwanda vikubwa vikubwa vitatu, vya juisi, vya maji, vya mchele, vya nini. Nilipokuwa nikipewa taarifa pale, nikaambiwa ardhi hii yote ilitolewa na halmashauri na ni heka 90, ilitolewa bure. Nikajiuliza sana. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwamba huyu mkurugenzi na madiwani wana akili sana. Wametoa eneo bure, hawakumuuzia yule mwekezaji. Lengo lao wameangalia mbele zaidi kwamba wakishajenga kiwanda kwanza kitatengeneza ajira za wananchi wa hapa, lakini watakusanya pia kodi. Ukishatengeneza ajira, ukakusanya kodi, ukaonyesha na ukaongeza mzunguko wa fedha katika eneo kubwa, ile ni busara iliyo ya juu sana. Kwa hiyo nimeamua kumsamehe mkurugenzi huyu, na hili gari ninamrudishia aendelee kuliendesha, lakini asirudie tena kununua magari nje ya utaratibu wa sheria. Nasema kwa dhati, sitaki kuwa mnafiki. Amefanya makubwa mkurugenzi, hongera sana. Ninajua unapigwa vita, wanaokupiga vita sasa wakuogope kwamba unafanya kazi nzuri. Ninahitaji watu wa namna hii. Kakosa kale kadogo kamefuta dhambi zake. Nimeshangaa kweli kwamba wilaya hii ya Kahama ina mipango mikubwa ninayoipenda. Na mimi nasema kwa sababu mmenipa kura, halafu ndio rais, na kazi ya kupandisha mimi mmenipa, ninaipandisha iwe manispaa. Kahama oye! Kahama oye! Nina sababu za msingi za kupandisha. Kwanza, mapato contribution ya wilaya ya Kahama katika mkoa mzima wa Shinyanga Wanachangia 50%. Lakini Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, hata makusanyo ya mapato ni miongoni mwa halmashauri chache katika nchi hii zinazoongoza katika makusanyo. Lakini hata kura mlinipa nyingi ndugu zangu. Lakini hata katika miradi ya kujitegemea ninyi mnajitegemea, na mmeeleza sababu kubwa mungependa barabara zenu ziwe nzuri. Ukishakuwa na manispaa, maana yake bajeti ya taifa inakuwa ya juu, maana yake barabara zitatengenezwa kwa kiwango cha lami, msiwe na wasiwasi. Kahama oye! Ninajua kule Shinyanga hawana raha, lakini kikubwa mimi ninataka maendeleo, na watu wanaoamua kutengeneza maendeleo yao mimi lazima niwasapoti katika kipindi changu. Kwa hiyo Kahama mmenigusa ndugu zangu, mmenigusa sana katika miradi hii ya kujitegemea. Nilipokuwa kwenye hospitali sikupangwa kuzungukia ile hospitali, nilikuwa nimepelekwa tu kule shamba, kule kwenye jengo, nikaamua kuchepuka kupitia kule nyuma. Wananiambia pitia huku mheshimiwa, mimi nikachepukia huko huko nyuma. Nilitaka niyajue yaliyoko kule nyuma. Ukweli nimeingia. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nimeona hata hali ya usafi sio ule wa kulazimisha wa siku hiyo hiyo. Unaiona sakafu imetumika siku nyingi, lakini ni safi. Kwa hiyo hata daktari na watendaji wa pale napenda niwapongeze. Na kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa, nitawaongezea milioni 500 ili jengo lile liweze kumalizika haraka. Kahama oye! Kahama oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, leta milioni 500 kwenye hospitali ile ili jengo lile limalizike haraka. Na kwa vile waziri wa afya yuko hapa, aipandishe hadhi hiyo hospitali iende kwenye lengo la hospitali inayolingana na manispaa. Manispaa oye! Kahama oye! Lakini nawapongeza sana ndugu zangu wa Kahama kwa jinsi mnavyofanya kazi. Mji huu mnaubadili, na ninyi ndio mmechukua jukumu la kuubadilisha mji wa Kahama. Kahama ya miaka 5 iliyopita ni tofauti na Kahama ya leo. Na ndiyo maana juzi juzi tumesaini mkataba na kampuni ya Niko ambayo itaitwa Tembo Niko Tanzania Limited. Kampuni hii tumeamua hicho kiwanda kikubwa cha aina yake katika Tanzania cha kufanya smelting kitajengwa hapa Kahama, ili Watanzania wengi na wananchi wa hapa Kahama muweze kupata ajira. Na pale hata makinikia yenu ya dhahabu mtayapeleka pale, yatayeyushwa, unatoka na dhahabu iliyo pure, unakwenda kuuza mahali popote duniani. Kahama oye! Kwa hiyo Kahama mwendo mdundo, wanavyosema Waswahili, mambo mazuri yanakuja. Ukishakuwa na smelter hapa, watu wengi watakuja kuwekeza hapa.
Hata haya malalamiko ya mpunga na mchele ambao haununuliki, ambao mbunge wenu anasema mchele ni mwingi, lakini wenye mchele wanashindwa kununua kiatu cheusi cha watoto. Ndio maana sitaki kulisemea sana. Ukishakuwa na mchele na magunia, kwa nini ushindwe kununua mtoto viatu na daftari la kusomea? Kwa sababu karo zinalipwa na serikali. Na bahati nzuri mnazaa madarasa mawili sijui matatu kwa siku. Kwa hiyo leo tukitoka hapa kuna madarasa matatu yanazaliwa. Kahama oye! Ninachotaka kusema tu ndugu zangu, changamoto haziwezi zikaisha siku moja, lakini ninawapongeza sana wanakahama kwa mwelekeo mnaoenda nao, hata wakuwa wakulima wazuri. Na bahati nzuri mmeyazungumza haya na mbunge Kishimba amezungumza haya wakati waziri wa kilimo, mtaalamu wa uchumi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na waziri wa biashara wako hapa. Nina uhakika watatafuta njia iliyo ya haraka ya kuhakikisha mazao haya yanayozalishwa ikiwemo mchele yaweze kupata soko. Mchele unahitajika mahali pote. Hata mzee Kishimba anafahamu, kwenye maduka yake alikuwa anaweka package za mchele na alikuwa anauza kwenye supermarket. Nilishawahi kununua supermarket ya Kishimba iliyoko Dar es Salaam. Sasa ningekuomba ndugu Kishimba, ambaye na wewe ni mfanyabiashara, anzisha kiwanda hapa cha kufanya packaging ya mchele. Hakuna sababu ya kwenda kujenga kiwanda Zimbabwe wakati hapa Kahama wanahitaji viwanda. CCM oye! Kishimba oye!